Jina langu linaitwa Mhandisi Alfred Mkama Mlengwa. Mimi ni mratibu wa kituo cha uendelezaji teknolojia cha SIDO mkoa wa Iringa. Shirika letu la viwanda vidogo pamoja na taasisi ya VETA tunatekeleza mradi wa kuondoa sumukuvu, na mradi huu upo chini ya Wizara ya Kilimo. Kama tunavyofahamu, katika upande wa sekta ya kilimo ni kuhakikisha kwamba wanapunguza sumukuvu pamoja na kuongeza uzalishaji na kuongeza uuzaji wa mazao yaliyo na ubora katika nchi za nje. Programu hii ya TAN ambayo tunaita kwa jina la TANPAC, sisi tumepokea vijana kwa ujumla tutapokea vijana 60, lakini awamu ya kwanza tumepokea vijana 20 ambao tumekuwa nao katika kipindi cha majuma mawili.
Kwa hivyo kwanza tunashukuru kwa kupata haya mafunzo, kwa sababu sisi ndo tumekuwa chaguo la kwanza. Hili jambo ndo kwa mara ya kwanza limeingia nchi hii na sisi ndo tumepewa nafasi ya kipaumbele.
Tumekuwa tukiwafundisha namna gani wanaweza wakazalisha vienge katika gharama nafuu, na hivyo basi tunafundisha namna ya kupanga bei na kuandaa malighafi zinazohitajika katika uzalishaji wa hivyo vienge, lakini pia tunawafundisha ile elimu ya ujasiriamali kwa ujumla, ili kwamba waweze kujua mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia wao kuweza kukuza biashara hii ya vienge, lakini pia namna gani wanaweza wakapata mitaji kupitia taasisi yetu ya SIDO, lakini pia kupitia taasisi zingine.
Lakini hii wiki ya kwanza tulipofika ndani siku mbili tumekuwa darasani tukipewa maelekezo juu ya utumiaji wa mashine, kwa sababu karakana za SIDO ni kubwa na zina mashine nyingi tofauti na sehemu tunazotoka. Kwa kwanza tumepewa elimu juu ya matumizi ya mashine, uangalifu na hiyo ni swala la usalama, lakini vile vile tumepewa elimu juu ya masuala ya ujasiriamali.
Ni matumaini yetu kwamba baada ya kukaa na vijana hao kwa kipindi cha majuma mawili na elimu ya ujuzi walioipata hapa pamoja na ujasiriamali itaenda kuwasaidia wao. Tunategemea kwamba hawa vijana sasa watakaporudi wataanza kuzalisha vienge hivi katika hali ya ubora, lakini katika bei ambayo ni bei halisia.
Haya mafunzo yametujengea uwezo wa kujitambua. Hapa tunapewa elimu ya kutengeneza, lakini pia elimu ya biashara, elimu ya ujasiriamali na namna gani ya kuzungumza na mteja na jamii pia. Hawajatufundisha tu kutengeneza, ila wametufundisha namna ya kushawishi ili mtu mwingine aje atengeneze, lakini pia namna ya kuendesha ofisi. Nje na mafunzo haya ya kutengeneza silo, lakini tumepewa na mafunzo ya ujasiriamali.
Japokuwa kutakuwa na changamoto kubwa kwa upande wetu nafikiri ni mitaji, lakini itakapotokea uhitaji wa mtu anahitaji kutengenezewa, basi tutatengeneza.
Upande wangu mimi na mafundi wengine, nafikiri jambo la kwanza tunashukuru kwanza tumepewa ujuzi wa kutengeneza kitu ambacho hatujawahi kutengeneza before, lakini pia tunaweza tukaenda kutengeneza kwenye jamii. Lengo la serikali ni kuona namna gani tunazuia hii sumukuvu. Kwanza tumekutanishwa mafundi kutoka sehemu mbalimbali na wilaya tofauti tofauti, lakini pia imetujengea uwezo sasa wa kujiamini na kuona namna gani tuna thamani kwa serikali pia, lakini pia na kwenye jamii.
Nishukuru kwa serikali yetu, lakini pia niwashukuru SIDO na hata VETA waliotufundisha awali, maana wametufungua. Tulikuwa ni mafundi ambao tunafanya kazi, zilikuwa mashine za kawaida, lakini hapa tumepata elimu ni mashine gani tunapaswa kutumia, lakini hata kwenye masuala ya stiki na mambo mengine mengi tumepewa uelewa, na nina imani hii elimu itaenda kutusaidia tukirejea kwenye karakana zetu. Lakini vile vile huu ujuzi au hii elimu tuliopewa kwetu sisi imekuwa ni fursa, japokuwa
Na hivyo basi pia ni matumaini yetu kwamba serikali yetu hii pendwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara hii ya Kilimo itaendelea kutoa elimu kwa wakulima, kwa wananchi kupitia vikao mbalimbali ili kwamba waweze kuelewa umuhimu wa kuhifadhi mazao yao kwa kutumia vienge.